Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni watu watatu tumekutana kwa nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na B Level Bar fundi majumba, Marioo pamoja na Paula. Baba Levo bana pia ameamua kuja kuzungumzia kwa sababu najua Baba Levo pia alikuwa anamuita huyu mtoto ni shemeji yake. Kipindi kile ambapo alikuwa na Rayvanny na akawa anamsifia Rayvanny kwamba akapata mtoto mbichi, na kipindi hicho akasema kwamba Paula msimlazimishe kusoma kwa sababu kashachagua kashampenda mwanaume, alafu mwanaume mwenyewe ana pesa. Kwa hiyo mwacheni tu, mwacheni aweze kuenjoy na yale mapesa ya Rayvanny. Na Baba Levo pia alikuwa anasema kwamba watafunga ndoa Rayvanny pamoja na Paula. Sasa ameshangaa sana, ameshangaa sana. Na Baba Levo kipindi cha nyuma alikuwa anaanza kumuita shemeji, alikuwa anakiita kashemeji ka Paula kwa sababu ni pisi, ilikuwa ni pisi ya mshikaji wake, pisi ya mtu wake ambaye ni Rayvanny. Sasa baada ya kuona video inasambaa mtandaoni, video tofauti zinasambaa mtandaoni zikimuonyesha huyu binti yuko na Marioo rasmi, imeshathibitishwa hivyo. Zimeanza kama story, watu wanasema kwamba wapo location, lakini sasa hivi wapo ndani, mara wako wapi, unajua zile. Sasa Baba Levo pia ameamua kuja kutia neno, anamcheka sana Marioo. Anamcheka Marioo, lakini pia Baba Levo wao pia watu wamemshambulia, wanasema kwamba Baba Levo hata mke wako pia huyo Salima ambaye upo naye alikuwa ni pisi ya mtu, kwa hiyo shaga zagamuliwa sana, shaga tumika sana. Kwa hiyo unapomcheka Marioo kwa sababu eti kachukua mwanamke ambaye alikuwa ni wa Rayvanny, kwa manake anakula makombo ya Rayvanny, hapo nakuwa nakosea, kwa sababu hata mke wako huyo Salima alikuwa ni pisi ya mtu, baadaye ukamchukua na wewe na amekuacha wewe, akaenda South Africa, akaenda kudanga kule, baadaye tena akarudi kwako. Kwa manake ni ngoma draw tu. Usimcheke Marioo kuchukua mwanamke ambaye alikuwa ni pisi ya Rayvanny. Huenda umeumia kwa sababu alikuwa ni shemeji yako na shemeji kashawaacha, kwa hiyo kwako kinakuuma sana kuona yupo na mtu mwingine. Kwa hiyo Baba Levo atakuwa ameumia sana, ameumia kwelikweli. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ya Marioo pamoja na Paula, afu tuone Baba Levo yeye anasema nini juu ya hili penzi. Sasa kama ulivyotoka kuangalia, anasema kwamba mtu ya makombo, Marioo ni mtu wa makombo tu siku zote. Yani yeye anasubiri watu waache, yeye ndo anaenda kuchukua. Ni mtu wa makombo kama kawaida. Yeye ni mtu wa makombo. Afa akacheka sana. Wewe sasa kwamba Baba Levo, hata wewe pia mwanamke wako ni wa makombo kwa sababu hukumtoa bikira wewe na wala hujaanza naye wewe mwenyewe. Wapo wengi walishamzagamua, kwa hiyo na wewe pia ni mtu wa makombo. Wanasema kwamba nimependa chambo la Kikristo. Wanasema kwamba roho mbaya haijengi, Baba Levo. Siku zote roho mbaya hubomoa kila kitu. Mtakufa siku zenu, mtakufa siku si zenu. Wasema kwamba Baba Levo uke haunaga makombo, acha ufala wewe. Demu wako kaenda kujipigisha kwa bodaboda, halafu tena karudi kwako na umempokea na sasa hivi umempa mimba. Kwa hiyo mwanamke hanaga makombo, naomba uelewe tu hilo. Wasema wewe mwenyewe unakula makombo, kwa nini unaongea nini kwanza? Makombo ni chakula tu. Hiyo kitu hainaga makombo, inakuwaga mpya kila penzi jipya. Acha ujinga, tuachie shemeji yetu wa taifa. Paula, emu enjoy maisha, achana kina Baba Levo. Wasema Baba Levo, kwani mkeo ulimkuta ni bikra? Hebu tutokee hapa kwanza. Wasema kwamba Baba Levo wewe mwehu kabisa, alafu nakupenda bule. Paula kakosa hela ya kucha, mbona sasa hivi kawa natural sana. Baba Levo, bro, mbona hata wewe mwenyewe mke wako juzi kati amekuacha, ameenda South Africa, ametumika na ameamua kurudi tena kwako. Kwa hiyo na wewe pia umekula makombo ya wahuni. Alafu pia Mkeo ulimkuta, hukumkuta akiwa bikra, ulimkuta ameshazagamuliwa. Wanasema bora Marioo kuliko Baba Levo. Wanasema kwamba Baba Levo huyo dada ni kama sahani ya kuserve ma celebrities. Kesho kesho utasikia ni demu wa Baba Levo. Wanasema Baba Levo, naona wewe mke wako ulimkuta ni bikra, acha kumcheka mwenzio. Marioo amewapiga kete, amemchukua shemeji yenu, ndo maana mnaumia. Wanasema Baba Levo, wewe kwani ulimuoa mkeo akiwa bikra? Wanasema Baba Levo, halua haina makombo na kizuri kula na ndugu yako. Sijui upo mzee baba. Wanasema Baba Levo, wivu na kuuma kumuona Paula tayari ka move na kamua kwenda kwa mwamba mwingine. Wanasema hata wewe Mama Ruby ni makombo ya msauzi, punguza mdomo, una mke lakini bado unamwonea wivu mtoto mdogo kama Paula, acha ujinga. Wasema woi, angachoka kabisa, mimi nimechoka sana. Wanasema kwamba mtu ya mfrisi. Wanasema kwamba nashangaa mie wana wivu waki utu uzima. Baba Levo asema mwanamke akishatumika hainaga makombo, ni vile tu ukimanage na kusafisha vizuri basi unakuwa safi kabisa. Wanasema Baba Levo anapitia hapo. Okay, wanasema kwamba Baba Levo kweli kabisa, wanashindwa kutafuta wanawake wengine ambao ni wazuri, wanajing'ang'aniza kutafuta wanawake ambao tayari washatumika. Nasema hivi wewe umesahau kuwa mkeo pia alienda kuchezesha kule, lakini baadaye akarudi kwako na ukamchukua. Haina shida, mwacheni tu wale makombo. Kwani tatizo liko wapi Baba Levo? Mwache. Baba Levo, wivu utakuwa kwendra, unateseka ukiwa wapi? Umetumwa na huyo Rayvanny na bado mtahaha sana. Wasa kwamba alafu unaleta dharau ya na pua yako jamani, kama nundu ya ng'ombe. Wasa kwamba Baba Levo, wivu utawaua, utawamaliza mwaka huu. Baba Levo, wivu wewe, mbona kama Marubi aliondoka Dubai akadinywa, wewe baadaye ukamrudisha na makombo aliotumika kule miezi 6 ukampokea. Kwa acha kuongea ni makombo hayo. Wasema sifikiri kama wewe na mkeo ulianza kumla wewe mwenyewe. Maana hata wewe pia mkeo amezagamuliwa na wahuni kule na baadaye akaja kurudi kwako na ukampokea tena. Baba Levo, tupumzishe makombo ndo yasilike jamani, tuache. Wasema Baba Levo tena makombo ya siku 5. Wasema Baba Levo hata mkeo ni makombo aliondoka alafu akarudi kwako, ukamchukua ukaendelea na wewe kumkomboleze. Makombolezo. Usema povu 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 jamani la mtoka Baba Levo, kwani mkeo ulimkuta ni bikra? Hata kama na yeye, hata kama ulimkuta ametumika basi ni makombo pia. Kwa Baba Levo naomba usilete maneno maneno hapa. Ukifikiri unamkomoa Paula. Sema Rayvanny amekutuma mtukane wewe, tushakujua. Sema Baba Levo, wewe mbona mke wako alitumika huko South Africa ila bado akampokea? Kwendra na pua lako kama pua lako hilo bovu. Unasema kwamba Baba Levo, mimi nahisi nyimbo Paula hawezi, mbona tofauti kabisa. Hawa watu si kama wana mahusiano kama jinsi watu ambavyo tunafikiria. Yaani ninachohisi kabisa hapa ni kiki tu, hakuna mapenzi, hakuna mapenzi hapa, hakuna mahaba. Jamani ni uongo mkubwa, uongo mkubwa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo kupitia channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.